Oe, wale wanangu wanaotafutia maisha nyumbani kwao, hii ya kwenu wanangu. Yaani umezaliwa hapo hapo, umekulia hapo hapo, unatafutia maisha hapo hapo. Hii chukua hii kodi mwanangu. Ukifanikiwa lazima wewe umetumia sana ndumba. Hama. Yaani hakuna mtu anayependa ufanikiwe kwenye maisha haya zaidi ya mama yako na baba yako. Ukija kuona unatafutia kwenye kijiji ambacho ulichozaliwa, kufanikiwa kwako ni kazi sana. Na ndio maana ndugu yangu unazidi kuteseka. Yaani unakaa tu nyumbani bila kufanikiwa. Wote waliofanikiwa nyumbani ulizia, lazima kamuoa baba yake, mara kamuoa mama yake. Siri zinavuja. Kwa sababu wale wote wanajua, mamake anajua mifumo, mjomba wake anajua mfumo wake, anajua nani. Kwa lazima mfumo, yani mfumo mzima watu wanaujua. Hama ndugu yangu, hao wanaofanikiwa kwenye vijiji vyao ni wachawi tu. Hakuna mtu aliyepata hela kwa njia ya haki, kwa sababu lazima utasikia kaua mjomba mtu, kaua si mtoto wake, kaua nani. Hama ndugu yangu, nenda katafute sehemu nyingine. Hata ukifanya huko mambo hawezi kujulikana, labda utumie sana ndumba. Na hiyo kodi nakupa, nenda kwenye kijiji chenu, peleleza hiyo kitu, utaambiwa kwamba yani huwezi ukafanikiwa ukiwa kwenye kijiji ambacho hicho umekulia hapo hapo bila kutumia ndumba. Ila sasa nikushauri ndugu yangu, oya hama, chukua kodi, hama, hama, nenda ka struggle sehemu nyingine. Huwezi ukatafutia sehemu huku kuna si kuna shenga, si kuna mjomba, si kuna nani, baba mkubwa, si nani, wakuone wewe unapata hela, si umetoboa. Hakuna mtu anayeshangilia mtoto mdogo unafanikiwa yeye yupo. Mtu, yani unakuta wewe una umri mdogo, baba mdogo yupo kule, alafu wewe eti una hela unakuja na gari nyumbani. Sijui umetafutia eti kwamba nimetafutia. Oya, hama mwanangu, hama mwanangu. Yaani unateseka bure mwanangu. Kwenye hicho kijiji hama, mimi nakupa kodi. Hama we mwanaume, we mwanaume unaweza ukapambana popote. Mbona wanawake wanahama? Mpaka wanawake wanahama kwenye vijiji ambavyo walikozaliwa, atafutie hapo hapo. Hama ndugu yangu.